Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa katibu mkuu wake John Mnyika wameichambua ripoti ya CAG ambapo pamoja na mambo mengine wamesema hatua za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali TGFA mhandisi John Nzulule pekee haitoshi, bali hatua zaidi zinapaswa kuchukuliwa. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, John Mnyika amenukuliwa akisema Ikulu wamemzungumzia kutenguliwa kwa uteuzi wa mtendaji mkuu wa shirika la wakala wa ndege za serikali TGFA ni vizuri umma unafahamu kwamba mizizi ya matatizo yaliyopelekea kuondolewa kwa mkurugenzi huyu ni ununuzi wa ndege za serikali ambazo zimewekwa na kutumika na kampuni ya ATCL. Lazima tutazame mchakato wa kununuzi wa ndege hizi na pia hasara uendeshaji wa ATCL. Hatua ya kumuondoa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege peke yake haitoshelezi, ni hatua inayolenga kufunika kombe. Nitoe wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kuchukua hatua kwa kuweka bayana madai yote ya ufisadi na hasara ya uendeshaji wa ATCL na kuchukua kwa mawaziri, makatibu wakuu waliohusika na mchakato huu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kwa katibu mkuu wake John Mnyika wameichambua ripoti ya CAG ambapo pamoja na mambo mengine wamesema hatua za serikali wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutengua uteuzi wa mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali TGFA mhandisi John Nzulule pekee haitoshi, bali hatua zaidi zinapaswa kuchukuliwa. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu wanne akiwemo Emmanuel Msofe ambaye ni dereva mkazi wa Keko kwa tuhuma za wizi wa mabomba ya mradi wa maji Kisarawe aina PVS inchi 6. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Jumanne amesema jeshi hilo kushirikiana na wananchi majira ya saa 2:30 saa 3 hivi walikamata gari namba T 719 AGL Kenta Mitsubishi ikiwa na mabomba ya mradi wa Kisarawe tu aina PVC inchi 6 maeneo ya Buguruni, Mji Mwema, Kigamboni. Mradi huu ni miongoni mwa miradi mikubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini inasimamiwa kwa karibu sana na DAWASA. Wezi hao wamekamatwa na msingi tunawahoji kwa kina, kwa sababu pale yapo mabomba mengi. Tunataka kujua kabla ya kuwakamata wameiba mara ngapi mabomba hayo, kwa sababu muda wa saa 2 usiku haukuwa sana kwa saa za kazi. Hapa kuna njama za watu fulani bado hatujawatambua na tunafanya uchunguzi wa kina tujue mabomba yamekwisha ibiwa mangapi na kama wameiba mengi, je, huu mradi utakwisha kwa namna gani? Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watu wanne akiwemo Emmanuel Msofi ambaye ni dereva mkazi wa Keko kwa tuhuma za wizi wa mabomba ya mradi wa maji wa Kisarawe tu aina PVS inchi 6. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.